Zangu madereva, maajenti pamoja na wadau wote wa usafirishaji, lakini pia vyama vya waajiri. Mwenye kampuni hii MRH Logistic Limited ya Dar es Salaam anahitajika kwa sababu gari yake imepata ajali maeneo ya Nyigo Makambako. Namba za gari ni hizo T 403 EAP na trela namba T 398 EAP. Gari yake imepata ajali kama ambavyo inaonekana na dereva amekimbia, hajulikani alipo. Kwa hiyo hakuna taarifa zake. Polisi wa Mafinga Iringa wanamhitaji kwa ajili ya taratibu za ajali hii. Kwa hiyo atakapopatikana, taarifa hizi zisambae kwenye magrupu yote ili apatikane kwa ajili ya kuwasiliana na polisi Mafinga, polisi Mafinga, DTO wa Ifunda, DTO wa Mufindi, Mufindi sio Ifunda, DTO wa Mufindi. Tafadhalini sana, tunaomba tusambaze hii taarifa, mwenye gari hii aweze kupatikana, kwa sababu dereva ametoweka baada tu ya ajali hii ambaye kama tunavyoiona ameisababisha katika maeneo haya ya barabara. Asanteni. Ndugu zangu madereva, niko na dereva wa gari hii ambayo inaonekana kampuni ambayo iko hapa iliyopata ajali pamoja na hiyo gari ambayo dereva wake hapatikani na tajiri yake hajajulikana mpaka sasa hivi anatafutwa na jeshi la polisi ili kuweza kufanya taratibu za ajali. Labda tuongee na dereva kidogo tu, japokuwa naona kidogo bado ana hisia za hii ajali. Ndugu yangu, majina yako ni nani kaka?
Majina yangu matatu, naitwa Ramadhani Isa Kidagaa.
Okay, pole sana na ajali.
Asante, nashukuru Mungu.
Labda kwa ufupi sana unaweza ukatuelezea hii ajali ilikuwaje mpaka imefikia hali hii? Sauti.
Ajali hii bwana ilikuwa mida ya usiku, kwa mida ya saa 8 usiku.
Ndio.
Nikiwa katika saiti yangu kushoto.
Ndio.
Baada ya mwenzangu alihama akahamia upande wangu wa kushoto.
Ndio.
Baada ya hapo nikawa nampiga fulu dimu fulu dimu na honi, lakini hakustuka.
Ndio.
Baada ya hapo nilivyoona mimi upande wa kulia ambao ni saiti yake ni kweupe, kwamba nia yangu na zumuni langu kwamba ni mkwepe. Basi kama Mwenyezi Mungu angetuepusha ili tuendelee na safari, lakini haikuwa hivyo. Lakini baada ya kutokea ajali, baada ya kugundulika kumbe mwenzangu alikuwa